Kivumbi kali kati ya wabunge kutoka chama cha Jubilee na wale wa upinzani CORD kinatazamiwa kutibuka hapo kesho wakati viongozi hao watakapokutana katika bunge la kitaifa siku moja tu baada ya bunge kukumbwa na vurugu. Kwa kile kinachotajwa kuwa shughuli za kighafla, spika wa bunge katika bunge la kitaifa Justin Muturi ameamrisha wabunge wote kufika bungeni kwa kikao maalum, akisema kuwa kunazo shughuli muhimu zitakazoangaziwa. Kwenye notisi iliyotolewa kwenye gazeti maalum la serikali, bunge linatakiwa kushughulikia masuala muhimu ikiwemo urekebishaji wa mswada wa sheria ya uchaguzi na vilevile kujadili kwa kusoma kwa mara ya tatu kwa sheria hiyo ya uchaguzi. Hatua ya spika wa bunge kusitisha shughuli za bunge hadi tarehe 24 mwezi wa Januari mwaka 2017, hata hivyo, ilighadhabishwa na Rais Uhuru Kenyatta. Rais alitofautiana vikali na hatua hiyo kwenye hafla moja ya uzinduzi wa kampuni ya kuunda gari aina ya Volkswagen, huku mikutano ya pande zote za Jubilee na upinzani CORD zikifanyika kwa kujiandaa kwa kikao maalum cha hapo kesho. Matokeo ya viongozi wa Jubilee haijulikani hadi sasa, huku katibu wa chama cha ODM Agnes Zani akishikilia kwamba hakuna kurekebisha kwa sheria za uchaguzi.
We are continuing with that process. We're going to go into meetings and really think through about how to go about the session tomorrow.
Marekebisho ya sheria ya uchaguzi yananuia kutotumia vifaa vya kielektroniki kwenye uchaguzi mkuu ujao kwa madai kuwa mitambo hiyo itafeli wakati wa uchaguzi. Vilevile, marekebisho hayo yanalenga kuongeza idadi ya vituo vya kupiga kura kutoka 500 hadi 700.